Mkuu, katika pitapita zangu kule duniani nimelishuhudia, yani kuna eneo la maajabu sana, kwa sababu limekaa kimaajabu ajabu.
Ni majonzi yametawala dunia, waweza sema njozi, watu wana angamia. Funguo, funguo, funguo.
Kuingia kwenye mwembe, kuzunguka hivi kwa upande huu hapa mpaka pale kwenye moshi pale, ndio mwisho wangu.
Ni majonzi yametawala dunia, waweza sema njozi, watu wana angamia.
Sakani, nini kimemkuta?
Funguo, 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 funguo.
Sakani ametoka kwangu muda si mrefu. Sakani.
Wanaingia. Hii. Wale wanaingia ndani kabisa wale. We. Mbona wanaingia ndani?
Wanaingia yeye.
Sasa haruhusi mtu kuingia mle au?
Viumbe wenye nguvu wanakutaka wewe kuitawala dunia, na sisi wanyonge tunakutaka wewe amani kutupatia. Funguo ndio chanzo cha ugomvi, funguo inasababisha umauti. Dunia yetu ipo matatani, nuru hakuna wala mwanga ni gizani. Oh, funguo, oh, funguo. Funguo, funguo, funguo. Funguo, funguo, funguo.
Mkuu, katika pitapita zangu kule duniani nimelishuhudia, yani kuna eneo la maajabu sana, kwa sababu limekaa kimaajabu ajabu, na mimi nikatilia mashaka kile kitu tunachokitafuta au kile kitabu tunachokitafuta kitakuwa kipo eneo hili, na nimelikagua kagua kwa umakini, nikagundua lile eneo lina nguvu za ajabu. Kwa hiyo mkuu, nimeleta hii taarifa ili nimekushirikisha ili uone mkuu tunafanyaje katika ile sehemu.
Sehemu yoyote tunayoitilia mashaka sasa hivi ni lazima tufuatilie kwa umakini ili tujue tunachokitafuta kipo ama hakipo. Mwite Ngavu. Uswambu amelitilia shaka eneo la kule duniani. Kwa hivyo na watumeni nyinyi nyote muende mkafuatilie hicho kitu kipo ama hakipo, kwa sababu tumelihitaji muda mrefu. Nadhani mnanisikia. Kwa hivyo naombeni sana mkafanye bidii, ikiwezekana mje nacho hapa hicho kitu kwa haraka sana.
Kutoka kwenye mnazi kuingia kwenye mwembe, kuzunguka hivi Kwa upande huu hapa mpaka pale kwenye moshi pale ndio mwisho wangu.
Kwa hiyo hivi mpaka wako ni mule kwenye mgomba hadi mwisho kwenye ule moshi pale, na kule ni kwenye ule mwembe ule.
Sawa sawa. Nazi mpaka ule mwembe.
Basi sawa mama, sisi shamba tumeliona na shamba ni kubwa, na kwa sifa za ardhi hii ya hapa naamini mtu akipata hili shamba ametajirika sana.
Ndio. Kiboko. Habari ndio hiyo kiboko.
Sasa unakodisha bei gani mama hili shamba kwa mwaka?
Inakodisha 400,000 kwa mwaka.
400,000.
400,000.
Sio bei mbaya sana, si ndio?
Eti.
Ah, sio bei mbaya.
Sasa mama, sisi tutahangaika tutapata mteja kwa sababu sisi ndo kazi zetu hizi, sema dalali wa nyumba, vyumba, mashamba. Mama, sawa eh?
Watoto mko vizuri.
Sasa mama, sisi tukimpata mteja tutamwanzia 700,000. Katika maelewano pale na mteja, si unajua na yeye lazima ashuke. Akishuka mwisho kabisa tutafikia 600,000. Ili wewe utoe hiyo 400,000 yako na sisi tupate 200,000, tonge mkono uende kinywani.
Basi mwanangu, hamna shida.
Ah, ni kweli mama, unajua na sisi natakiwa tupate riziki kidogo, maana hii kazi tunaitegemea sana.
Hamna shida mwanangu. Ndio maisha ya kidunia, ndivyo dunia inavyoenda.
Kuna wateja wengine unajua wanashuka sana. Kwa hiyo tunaweza tukapata mteja, lakini kama tukifika 500,000 basi tutamleta, tutapatana mbele yako kwa hiyo 500,000, lakini wewe katika ile 400,000 yako utatoa basi japo 50,000 utatuongezea sisi pale mama.
Hamna shida wanangu. Hilo tu. Hii ni watoto wangu, jambo la kawaida hilo. Sasa si mlikuja na njia hii?
Mama, tulikuja na hii njia hapa.
Sasa msipite na njia hii. Panda na hii bara hichi kinjia hiki moja kwa moja, kuna jengo moja hapo ndani hapo, jengo Amani hapo.
Ndio.
Jengo kubwa la zamani, watu walikuwa wanafanyia mitambiko pale. Kishafika pale, angalieni jengo, lakini ndani msiingie kwa sababu haliruhusiwi.
Okay, sawa mama.
Nje simameni, angalieni mnavyotaka nyinyi wenyewe, lakini ndani msithubutu kuingia.
Sawa mama, historia ya hilo jengo tunalo. Sawa, tunayo hiyo historia na watu wengi wanalijua, ila sisi tu unajua ni mambo mengi na nini, umeona hatujafanikiwa kwenda hapo. Pamoja tunaambiwa lipo karibu, lakini pia tunaambiwa kuna watu wanatoka hata nje ya nchi wanakuja kuomba pale, umeona.
Ndio.
Kwa hiyo sifa yake tunaijua, ila tu hatujabahatika kwenda hapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii njia ndio itatupitisha hapo.
Sasa leo ndo mnabahatika sasa. Yaani mtatokea kwenye hilo jengo hilo hilo.
Okay.
Mtapita hapo sasa.
Basi sawa, asante sana mama. Tunashukuru. Tutawasiliana, mazali namba zipo,
Haya mama.
Asanteni sana wanangu.
tukipata mteja wakati tunakuja tutawasiliana.
Haya.
Inshallah.
Haya mama, shukrani.
Haya.
Hao wamerudi tena eh. Ngoja nitawaonyesha kazi.
Wale ni akina nani sasa?
Hata sijui kina nani wale.
Mbona wanaonekana kama wanaenda kabisa kuingia ndani?
Ndio anataka kuingia.
Alafu hata sura zao naona ni ngeni. Au sijui ndio hao wageni wanaotoka nje ya nchi.
Hata mimi sijai kuona.
Wanaingia. Hi. Wale wanaingia ndani kabisa wale. We. Wanaingia ndani?
Wanaingia yeye.
Sasa haruhusi mtu kuingia mle au? Hebu ngoja.
Usiende Alani.
Bwana anaenda kupiga tu picha. Kwani hadi kupiga picha pia nakatazwa kwani? Ngoja bwana.
Hairuhusiwi hata kwenda kupiga picha pale.
Wewe nani alikwambia hairuhusiwi? Wewe subiri bwana. Ah, Ngoja mimi nikapige picha.
Alani. Alani usiende Alani.
Wewe subiri.
Alani. Usiende huko. Rudi usiingie Alani, rudi. Alani rudi usiingie. Alani usiingie Alani. Usiingie Alani.
Heshima yako mzee wangu. Imekuwa muda mrefu sana tujaonana. Tangu kipindi kile ukiwa kijana mpaka sasa hivi ni mzee. Kumbe ulijificha hapa mzee wangu. Okay, nisipoteze muda. Tumekuja hapa kwa ajili ya kukichukua hicho kitabu ambacho unakilinda, kwa sababu nina uhakika unacho hicho kitabu hapa unakilinda kwa miaka yote hiyo.
Kwa hiyo mzee wangu, tunaomba tukabidhi hicho kitabu katika mikono salama kabisa, tukirudishe huko kilikotoka, kwa sababu kikiendelea kukaa hapa kitaachilia athari ambazo hizi zinazotokea unazoziona, kwa sababu kimekaa si mahali pake. Kwa hiyo tunaomba busara yako itumike, utukabidhi hicho kitabu mikononi mwetu.